Naam, tukizidi kufululiza ni kwamba ugonjwa wa sukari unazidi kusababisha maafa hapa nchini, huku waathiriwa wakikosa njia maalum za kukabiliana na ugonjwa huu kufuatia gharama ya juu ya matibabu. Haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Kisii ameelezea hofu yake kuwa ugonjwa huu ni mojawapo kati ya magonjwa sugu yanayosababisha vifo vingi humu nchini. Amezungumza haya katika hafla ya kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ameelezea hofu kuwa ugonjwa wa kisukari unaweza kuwa janga la kawaida kutokea kwa matukio ya sasa yanayozidi kuongezeka.
And the theme this year is diabetes.
Wakizungumza kwenye uwanja wa Gusii, gavana alisema kuwa takwimu kutoka vituo vya afya vya kaunti vina idadi ya juu ya watu wanaopatikana na ugonjwa huu.
The majority of the people who are affected are those people who are in the productive range or between 45 and 64 years, when they have reached a range of supporting the family, of ensuring that that family grows.
Zaidi ya watu 7,000 walitambuliwa kuwa na ugonjwa wa kisukari katika vituo vya afya vya kaunti hiyo katika uchunguzi uliofanywa kati ya mwaka wa 2017 2018, akisema kuwa uwezekano wa ugonjwa huo unaweza kuwa umeendelea hata zaidi.
We also have our clinics where the numbers have noted that they are increasing exponentially on an annual basis. And therefore the issue of diabetes awareness in helping our public to understand it and manage it.
Kwa upande wake, Daktari Simon Monda ambaye aliwakilisha hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alisema kuwa wagonjwa wengi hupata changamoto si haba, kwani wengi wao hutumia pesa nyingi kugharamia matibabu.
The incidence of having people who are now overweight is rising among our people because we do very little and we eat a lot. So we must know how to treat ourselves or prevent this disease first of all before it sets in.
Kaimu kamishna wa kaunti ya Kisii Leonard Mugute alitoa wito wa mabadiliko ya mtindo wa maisha na kuongeza vyakula vya kitamaduni vinavyopatikana haraka vinapaswa kuliwa ili kukabili ugonjwa huu.
Let us take advantage of this day to actually go find out how we are physically and also live a healthy lifestyle.
Mada ya hafla ya kitaifa ilikuwa kisukari na familia, ambapo wadau waliokuwepo walikuwa maafisa wa serikali ya kitaifa, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya kimataifa ya Lions na kaunti ya Kisii ni miongoni mwa wengine. Faith Anyula, KUTV.